Ndugu watazamaji wapendwa, katika jina la Yesu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye nimesimama mbele yenu naitwa Anthony Muchui, mmoja miongoni mwa wale ambao wanajulikana kama Elija wakati wa mwisho. Nimekuja, nimesimama mbele yenu ili niweze kuleta fundisho linalohusiana na wakati wa mwisho, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho na watu wengi, watu wa Mungu katika dunia hii tunayoishi, wengine hawaelewi ikiwa tumefika karibu na mwisho wa dunia. Na kama vile Mungu alivyokuwa na wawakilishi wake katika siku ambazo zimepita, hata na wakati wa mwisho Mungu ameweka wawakilishi wake, watumishi waaminifu, ili kuweza kuonya dunia katika hatari ambayo inayoweza kuwapata wanadamu wanaoishi ikiwa hawatamtegemea Mungu na ikiwa hawatakuwa na tahadhari katika matokeo na katika mipango ambayo imepangwa na yule mwovu. Nimesimama mbele yenu nikiomba uweze kunisikiliza na uweze kuandamana nami katika fundisho hili ambalo ninaloleta mbele zenu, ili tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu hasa wakati huu tunapoishi wakati wa mwisho. Kikundi ama channel hii yetu inajulikana kama Elija wa Mwisho kwa sababu Mungu amefunua wale ambao watakao watumia wakati wa mwisho wanaashiria Elija. Elija kama vile tunavyomfahamu ni mtumishi wa Mungu aliyepiga vita iliyo ya kweli, aliyesimamia Mungu wakati wana wa Israeli walikuwa wamemkataa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa Wafalme wa Kwanza 18, ukisoma yote kuteremka, utapata Eliya vile alivyopambana na mfalme aliyekuwa anaitwa Ahabu, aliyekuwa ameoa mwanamke aliyekuwa anaitwa Jezebeli. Wakati huo Israeli ilipokuwa imeasi Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine, miungu ambayo ilikuwa imetokana na mke wa mfalme aliyekuwa anaitwa Ahabu. Mtumishi wa Mungu Eliya akasimama akakemea dhambi za mfalme Ahabu na mkewe ambaye ni Jezebeli. Na mtumishi wa Mungu alisimama bila roho ya uoga. Na vivyo hivyo watumishi wa Mungu lazima tuweze kuwa na roho isiyokuwa na uoga, kwa sababu tukiwa watu wenye uoga tutaweza kumsimamia Mungu kweli? Hatutaweza kumsimamia Mungu. Kwa hivyo lazima tuondoe uoga, na tutakapoondoa uoga na kuwa waaminifu kwa Mungu na kusimamia ukweli wa Mungu na kutangazia dunia hii mahali ambapo imeenda kinyume na Mungu, tutakuwa tunasimama katika roho ya Eliya. Eliya wa pili alikuwa amesimamiwa na Yohana Mbatizaji, na Yesu mwenyewe alipokuja alishuhudia Yohana Mbatizaji alikuwa ni Eliya. Na kwa sababu hiyo kuna Eliya wa mwisho ambaye Mungu ametuahidi atakuwepo wakati wa mwisho ili kuweza kumsimamia kama vile Eliya wa kwanza alivyomsimamia na Eliya wa pili alivyomsimamia. Na sasa tunaposimamia Eliya wa wakati wa mwisho, lazima tuweze kusimama na ukweli wa Mungu, lazima tuweze kumtegemea Mungu, na lazima tuweze kuonya walimwengu, tuweze kuonya wafalume, tuweze kuonya watu wanaoishi nyakati za mwisho, ili waweze kumsimamia Mungu na waweze kumrudia Mungu, kwa sababu hivi karibuni Yesu anakuja. Mtazamaji mpendwa, nataka tuweze kuomba kabla hatujaingia katika maandiko, na Tutakapoomba tutaingia katika maandiko, na topic yangu ya siku ya leo ile ninayotaka kuleta mbele yenu inahusiana na sanamu ya mnyama ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13, tukianzia katika mstari wa 14 kuteremka, tutasikia ni nini Mungu alitaka tujue kinachohusiana na sanamu ya mnyama. Hebu tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika maandiko. Tutaomba katika jina la Yesu. Tutaomba. Baba na Mungu ishie mbinguni, jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Mimi kama mtumishi wako ninainama mbele zako nikiungama dhambi na makosa ambayo nimetenda. Mimi nimejiweka wakfu mbele zako Mfalme, ili uweze kunitumia kama vile ulivyotumia mtumishi wako Eliya wakati wa mfalme Ahabu, ukatumia mtumishi wako Yohana Mbatizaji ambaye amesimamia Eliya wa pili. Nami naishi wakati wa mwisho, naomba uweze kunitumia pamoja na watumishi wengine duniani kote, ili tuweze kusimama na kutangazia dunia hatari iliyoko mbele yetu na hatari inayopangwa katika giza na yule mwovu. Weka maneno yako ndani yangu ili yaweze kutoka na kusaidia watazamaji na watumishi wengine, na sote tuweze kuelewa nyakati tunazoishi, hatari iliyoko, ili tuweze kukusimamia Yesu kama vile Eliya alivyofanya. Nitumie tu kama chombo, na hatimaye utukufu na jina lako lihimidiwe, na wote watakaoiangalia video hii waweze kuelewa ni nini kinachowafaa kufanya wakati wa mwisho. Katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Watazamaji na ndugu wapendwa, nataka tuweze kuangalia sanamu ya mnyama. Kwa nini niweze kuleta topic hii inayohusiana na sanamu ya mnyama? Kwa sababu sanamu ya mnyama ina tahadhari kubwa, ina hatari kubwa ambayo ndiyo inayoleta vita katika nyakati za mwisho, na ambapo kila mmoja anaishi katika dunia wakati huu itamubidi aidha au upande wa shetani ama au upande wa Mungu, ikiwa ataepuka sanamu ya mnyama. Msomaji,
Naam mwalimu.
naomba uweze kutusomea katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 13 mstari wake ni ule wa 14 kuteremka.
Inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi,
Inasemaje? Anzia mstari wa 13,
naye afanye ishara kubwa.
mstari wa 12,
Waje tuanzie 11.
11, msomaji.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka katika nchi,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo,
na huyo mnyama naye alikuwa na pembe mbili kama nini? Kama mwanakondoo. Alafu
akanena kama njoka.
akanena kama joka.
Naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza
Naye huyu mnyama wa pili anatumia uwezo wa yule mnyama wa kwanza mbele yake.
mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake.
Huyu mnyama wa pili anaifanya dunia yote na hao wakao katika dunia. Mtazamaji, rafiki mpendwa, ikiwa unakaa katika dunia hii tunayokaa, inakubidi uweze kuelewa fungu hili, uweze kuelewa jambo lile Mungu analotaka kunena nawe kuhusiana na andiko hili. Msomaji, inasemaje?
Naye atumie uwezo wote wa mnyama ule wa kwanza mbele yake,
Au mnyama wa pili anatumia uwezo wote wa mnyama yule aliyekuwa mbele yake.
naye aifanye dunia na wote wakaao ndani yake
Huyu mnyama wa pili anaifanya dunia yote na hao wote wanaokaa katika dunia
wamsujudie mnyama wa kwanza
wamsujudie mnyama wa kwanza. Simamia hapo msomaji, ya kwamba Biblia inasema mnyama wa pili anafanya dunia yote na wale wanaokaa katika dunia, kama vile mimi ninavyokaa katika dunia na wewe mtazamaji unavyokaa katika dunia, na yeyote atakayesikia na kuona video hii vile anavyokaa katika dunia. Huyu mnyama wa pili anawafanya wote wanaoishi katika dunia waweze kumsujudia yule mnyama wa nini? Mnyama wa kwanza. Endelea msomaji.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona,
Ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mtazamaji, naomba uweze kuelewa kile kinachozungumziwa hapa kinahusiana na ibada. Ndio maana unasikia mnyama wa pili anafanya wote wanaokaa katika dunia waweze kumsujudia yule mnyama wa kwanza. Unaposikia kusujudu inahusiana na ibada, na ndiyo maana Mungu akapeana tahadhari ya kwamba yeyote atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake, pia atanywea katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Endelea msomaji.
naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Hebu sikia, awakosesha wao wakao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama,
kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama wa kwanza.
akiwaambia wakao juu ya nchi
Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la nini?
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
La upanga, naye akafanya nini? Akaishi. Endelea msomaji.
Akapewa kutia pumzi
Akapewa kutia pumzi
katika ile sanamu ya mnyama,
katika ile sanamu ya mnyama. Sasa
hata ile sanamu ya mnyama inene,
hata ile sanamu ya mnyama inene,
na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama.
na kuwafanya hao wote wasioisujudu hiyo sanamu. Sasa imeundwa na yule mnyama wa pili, amewaambia ama amewaelekeza wanaoishi katika dunia waweze kumfanyia sanamu mnyama wa kwanza ambaye alikuwa na jeraha la mauti na akaishi. Sasa huyu anapofanya wanadamu wanaoishi katika dunia kumfanyia sanamu mnyama wa kwanza, elewa inahusiana na ibada. Kwa hivyo pasipo na sanamu hakuna ibada ya shetani. Hivyo unaposikia sanamu imetengenezwa, ndugu mtazamaji, na kuomba uweze kuelewa sanamu inahusiana na ibada. Na ndiyo maana ukiangalia katika kitabu cha Danieli 3, katika kitabu cha Danieli 3 tuweze kuangalia ibada ya sanamu ilivyofanyika. Na hapa katika mwisho huu tunaona tena ibada nyingine ya sanamu. Na ibada ya sanamu inapofanyika, watu wanawanyika makundi mawili, kwa sababu kuna wale ambao wanakubali ibada hiyo ya sanamu na kuna wale wanaokataa ile ibada ya sanamu, kwa sababu ibada ya sanamu ni kinyume na ibada iliyo ya kweli na ibada ya Mungu. Na ibada ya sanamu inapoletwa kwa wanadamu inaleta hata na mateso kwa wale wanaosimamia ibada ya kweli. Hebu soma katika kitabu cha Danieli 3 mstari wa kwanza, msomaji tuteremke.
Nebukadneza
Nebukadneza
mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
mfalme, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ni dhiraa 6.
Enda kwambie msomaji, na upana wake dhiraa 6,
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya wa maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na akina nani na mawakili
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Simamia mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Bwana wa Mungu Maranatha.
Amen.
Ni ya kwamba mfalme Nebukadneza alipoitengeneza sanamu yake alikuwa anataka kupindua ibada ya Mungu, na katika kupindua ibada ya Mungu sanamu inatengenezwa, na sanamu inapotengenezwa katika kupindua ibada ya Mungu iliyo ya kweli, serikali inahusika ili kuwafanya watu kukubali kuisujudia sanamu, kwa sababu mahali ambapo sanamu inasimamishwa, watu wa Mungu wanapokuwa hawawezi wakakubaliana na ibada ya sanamu. Na ndiyo maana serikali inahusika ili kulazimiza watu wa Mungu kukataa ama kukataa kumsujudu Mungu wa kweli na kuisujudia sanamu. Vivyo hivyo ndivyo inavyoelekea wakati huu wa mwisho. Mtumishi wa Mungu Yohana wa Ufunuo anapozungumzia ibada ya sanamu ambayo sanamu imetengenezwa na mnyama wa pili, na huyu mnyama wa pili anaambia wanaokaa katika dunia yote waweze kumfanyia mnyama wa kwanza sanamu, na wanapomfanyia sanamu, anawalazimisha wakao juu ya nchi kuweza kuisujudia ile sanamu, na ile sanamu sasa inatiwa pumzi ili yeyote atakayekataa kuisujudia inamfanya kuuawa. Msomaji, rudi katika ile Danieli tuliyokuwa, tuteremke tuone mfalme Nebukadneza alipotengeneza sanamu, watoto wa Mungu ama watumishi wa Mungu wa kweli walipokataa kuisujudia, ni nini kiliwapata?
Naam mwalimu.
Endelea msomaji.
Inasema,
Inasema,
ndipo maamiri na manaibu,
kumbuka jambo lingine, mfalme ama sanamu inapotengenezwa, sio watu wa kawaida wanaoitwa kuizindua. Wanaofanyika kuizindua ama kuisimamisha sanamu ni wafalume, ni watu wenye hadhi, ni wakuu wa kiserikali na wakuu wa kidini. Watu wanaosimamia watu wengi ndio wanaohusishwa. Wewe mwananchi wa kawaida, mimi mwananchi wa kawaida siwezi nikaitwa, lakini wanaamini ya kwamba watakapohusisha viongozi ni ya kwamba wataweza kufaulu katika kufanya walimwengu, katika kufanya watu wote wa dunia kuweza kuiabudu sanamu. Na kwa sababu hiyo mfalme Nebukadneza alipotengeneza sanamu aliwaita wakuu wa dunia wakati wake ili kuweza kuizindua sanamu. Msomaji endelea.
ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Na mawaziri na wakili na wakuu wa wilaya zote kama vile wako hata sasa
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu.
mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Wakasimama mbele ile sanamu, alafu
Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha Na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya pana na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
akisemaje? Enyi watu wa kabila zote Mmeamriwa hivi, ndio, ndio, Mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Alafu
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Simama hapo. Yaani sanamu ilipotengenezwa, amri iliyokuwa imetolewa ni ya kwamba yule asiyeanguka na kuisujudu sanamu ya mfalme Nebukadneza, hatima yake ilikuwa ni kuuawa, ilikuwa ni kuuawa, na alikuwa auawe kwa kutupwa katika moto. Na kwa sababu hiyo, mwenye kutengeneza hii sanamu alikuwa amelenga watumishi wa Mungu ambao alijua hawangeliweza kusimama ama hawangeliweza kuanguka mbele ya sanamu na kuisujudu. Na kwa sababu alifahamu jambo hilo, ndiyo waliweka hukumu ya kifo ili kuweza kuangamiza watu wa Mungu waliokuwa waaminifu kwa Mungu, waliokuwa watu wa kusimamia ukweli wa Mungu, ili waweze kumalizana na watu wa Mungu katika nyakati zile. Lakini tunaona hivi ya kwamba watu wa Mungu hawaogopi kufa, hawaogopi hata kupoteza uhai wao, imurandi wamsimamie Mungu. Hebu enda katika mstari wa 18, msomaji.
18 inasema,
Inasema,
bali kama si hivyo, ujue he mfalme,
kama si hivyo ujue wewe mfalme.
ya kuwa sisi hatukubali
Sasa watumishi wa Mungu wanamwambia ujue wewe mfalme, sisi hatukubali,
kuitumikia miungu yako
hatuwezi tukakubali kuitumikia miungu yako ama sanamu yako,
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu
wala ama kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
uliyosimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
Mfalme sasa aliposikia watu wa Mungu wamekataa kusujudia sanamu yake, akajaa ghadhabu
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya watumishi wa Mungu.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutia moto.
Mfalme alipo sasa jawa na ghadhabu kwa sababu ya watumishi wa Mungu, kwa sababu ya waaminifu wa Mungu, kwa sababu ya watu waliokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, mfalme akajawa na ghadhabu kama vile ilivyo na sasa na kama vile ambavyo tunakuja kupata hapo mbele baada ya sanamu ambayo tunaenda kuizungumzia katika Ufunuo. Mfalme akajawa na ghadhabu, na alipojawa na ghadhabu akaamuru ule moto ambao ulikuwa ameandaa uweze kuongezewa mara saba, na huu moto ukiongezewa mara saba ulikuwa uongezewe ili watu wa Mungu waweze kuangamishwa na waweze kumalizwa na ule moto, na Mungu wa kweli ijulikane ya kwamba ana wasimamishi, ana wawakilishi katika kizazi kile. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa walio wake. Msomaji, endelea na hilo somo.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
Mfalme akawaamuru watu mashuhuri katika jeshi lake waweze kuwafunga miguu na mikono
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao
Basi watu wale wakafungwa hali wamevaa suruali zao
na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Asante sana. Ukiangalia mtazamaji katika video hii Unaona vile ambavyo watu wa Mungu walivyokuwa wamefungwa baada ya kukataa kusujudia sanamu ya mfalme. Na nakwambia, nilikuambia tangia pale nilipokuwa ninaanza, ukisikia sanamu imetajwa, elewa hapo lazima Mungu wa kweli na ibada isiyo ya kweli iweze kujulikana. Na wale wanaosimamia ibada ya kweli lazima waweze kusimama bila uoga, lazima waweze kumsimamia Mungu, lazima waweze kukataa sanamu, kwa sababu sanamu inapotajwa ni ibada isiyo ya kweli, ibada iliyo kinyume na Mungu. Na kwa sababu hiyo watu wa Mungu waliokataa ibada ya mfalme Nebukadneza wakatupwa katika tanuru la moto kama vile unavyowaona. Na kwa sababu hiyo nimegusia kitabu hiki niweze kukukumbusha ibada ya sanamu ilivyofanywa na ilivyokuwa imekusudiwa kuleta kwa watu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu wajasiri wakaweza kusimama na kumsimamia Mungu, na hata katika tanuru la moto Mungu akakuwa pamoja na wao, akaweza kuwashindania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi katika Ufunuo 13 tujue sasa kuhusiana na sanamu hii na ibada hii inayokusudiwa kuleta nyakati za mwisho, kwa sababu Mungu amesema, Mungu ametufunulia katika maandiko. Ufunuo ile tuliyokuwa tumesoma 13. Somaji, tuteremke sasa.
Naye awafanya wote.
Sasa angalia, sanamu sasa imetengenezwa katika nyakati za mwisho na imetengenezwa na mnyama. Mwalimu wa kwanza alikuwa anafundisha kuhusiana na mnyama, na huyu mwalimu alieleza vizuri mpaka tukakuja kuelewa mnyama alikuwa amesimamia ufalme. Kwa hivyo huyu mfalme wa kwanza aliyekuwa na jeraha la mauti ndiye mnyama wa pili ambaye ni ufalme wa pili ambao unakuja kuwafanya walimwengu wote na wote wanaoishi katika dunia nyakati hizi kumfanyia sanamu yule mnyama wa kwanza ambaye alikuwa na jeraha la mauti na akaishi. Na kwa sababu hiyo huyu mfalme wa pili ambaye Biblia inasema alikuwa mfano wa mwanakondoo, alipowafanya watu wa dunia yote kumfanyia yule mnyama wa kwanza sanamu, aliweza kuwafanya wote wakao juu ya nchi kuweza kuisujudia sanamu. Na alipowafanya kuweza kuisujudia sanamu, Biblia inasema ya kwamba ili yeyote asiyekubali, asiyeisujudia ile sanamu aweze kuuawa. Nataka sasa tuweze kuangalia hii sanamu ambayo inaundwa nyakati za mwisho, ambayo inaundwa na mnyama wa pili ambaye anaonekana mfano wa mwana kondoo, ambaye ndiye huyu mnayemuona. Mnyama wa kwanza ambaye mfalme ama ambaye mnyama wa pili anafanya watu wa dunia kuweza kumfanyia sanamu ndiye huyu anayefanana na chui, na mnyama wa pili ambaye anayefanana na mwana kondoo. Sasa huyu mnyama ndiye anayeambia watu wanao katika dunia nzima kumfanyia huyu sanamu, na wanapofanyia watu wa dunia wanapofanyia huyu sanamu, huyu anatia hiyo sanamu pumzi, hata hiyo sanamu iweze kunena, na hiyo sanamu itakaponena itawafanya wote wasioisujudu hiyo sanamu, wasiomsujudu huyu waweze kuuawa. Msomaji, hebu soma katika hilo fungu la 15.
Naam. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Huyu sasa akapewa kutia pumzi ile sanamu,
hata ile sanamu ya mnyama inene
hata ile sanamu ya mnyama inene
Na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Na kuwafanya wote wasioisujudu sanamu ya mnyama waweze kuuawa. Mtazamaji, kumbuka Nebukadneza alipotengeneza sanamu alifanya wote wasiosujudu hiyo sanamu yake waweze kuuawa, na ndio maana tuliona vijana wa Yesu, vijana waaminifu wa Mungu wakitupwa katika tanuru ya moto uliokuwa umeongezwa mara saba ili kuwamaliza. Pia tunaona katika ufunuo huu Biblia ikisema ya kwamba huyu anafanya dunia yote wanaoishi katika dunia kumfanyia huyu sanamu, na sasa hii sanamu inapotengenezwa, huyu anaitia pumzi, na anapoitia pumzi hiyo sanamu inanena na inafanya wote wakao juu ya nchi waweze kumsujudia huyu mnyama pamoja na sanamu yake. Na inapofanya watu wa kumsujudia huyu mnyama na sanamu yake, anasema hii kwamba ikiwa kuna mtu ambaye hataisujudia hii sanamu na mnyama wake aweze kuuawa. Inajirudia kama vile ilivyokuwa wakati wa Nebukadneza. Ikiwa huyu sanamu ambaye tunamuona katika Ufunuo, watu wale ambao watamsujudia watakuwa wamewekewa hukumu ya kuuawa kama vile ilivyokuwa. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini tuweze kuelewa hili jambo ya kwamba Mungu, ikiwa Mungu alisimama na watumishi wake wakatupwa katika tanuru la moto na akaweza kuwaokoa katika tanuru la moto, hata sasa watu watakaosimama na ukweli wa Mungu, watu watakaokuwa wamemtegemea Mungu, watu ambao watamsujudia Mungu, watu ambao watakataa kumsujudia huyu mnyama na sanamu yake, Mungu wa mbinguni ataweza kuwaokoa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haya, tuweze kutambua huyu mnyama ili tuweze kuelewa sanamu yake inafananaje. Jambo la kwanza ambalo nataka watazamaji tuweze kuelewa ni ya kwamba kuna sanamu, na huyu sanamu ako na ibada. Sanamu huyu ambaye ametengenezwa na watu wa dunia wakisukumwa na huyu, kuelewa huyu mnyama tunayezungumzia ni utawala, kama vile video ya kwanza msomaji aliweza kuwafunulia mnyama inaasiria ufalume. Na sasa huu ufalume na huu ufalume, huu ufalume wa kwanza ambao ni ufalume wa kipapa, ufalume ambao ulibadilisha ibada ya Mungu na ufalume ambao ulitesha watu wa Mungu, ufalume uliobadilisha amri za Mungu na kubadilisha majira na wakati. Huu ufalume sasa, huu ufalume wa ambao ni ufalume wa Marekani, ni ufalume ambao unakuja kuwaambia watu wanaoishi katika dunia kufanyia huu ufalume sanamu. Sasa hii sanamu ambayo inayokuja kufanyika ni ya kwamba itakuwa ni mfano ama ni sanamu ya ufalume huu, na ufalume huu ambao ni ufalume wa kipapa, utakuja kuelewa ya kwamba huu ufalume ni ufalume ambao umekalia viti viwili. Huu ufalume una nguvu za kiserikali na huu ufalume una nguvu za kidini. Kwa sababu hiyo, huu ufalume wa Marekani unapowaambia watu wa dunia kumtengenezea huu ufalume wa kwanza sanamu, unaasiria kitu ambacho kinachofanyika hapa ni kitu kinachohusiana na ibada na kitu kinahusiana na utawala, kama vile ufalume wa kipapa uko na utawala wa kiserikali na uko na utawala wa kidini. Ili tuweze kuelewa sasa hii sanamu vile inavyokuja kufanya kazi nyakati hizi zetu za mwisho na kuwafanya wanaokaa katika dunia kuuawa kama hawataisujudia mnyama wa kwanza na hawatasujudia sanamu ambayo imetengenezwa kwa mvuto ama kwa msukumo wa utawala wa Amerika ama Marekani. Hebu na tuweze kuangalia ya kwamba dunia vile inavyotengenezwa, dunia vile inavyopelekwa.
Mipango ya dunia yote vile inavyoelekezwa, yote yanayotokea katika dunia hii yanapangwa kati ya mnyama wa pili na kati ya mnyama wa kwanza, na ile mipango yote inaendelea katika dunia hii. Ukisikia vile dunia inavyopelekwa, ni ya kwamba mipango inapatikana kati ya Marekani na kati ya nchi ndogo ambaye ni ya mpinga, inatawaliwa na mpinga Kristo, ya kwamba yote yanayofanyika katika dunia hii yanafanyika chini ya mamlaka yao. Kwa hivyo ile sanamu inayokuja kuundwa hapa, lazima hiyo sanamu iweze kuwa ni sanamu ambayo imesimamia mambo ya ibada, na inaposimamia mambo ya ibada inakuwa inasikamana na serikali na inasikamana na mpango wa Antichrist ili kuweza kuwafanya wale watakaokataa mipango ambayo imepangwa inayohusiana na ibada kuuawa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu mpendwa, tuelewe tunaishi nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho tunazoishi ni nyakati ambazo sanamu ya mnyama inaendelea kuandaliwa, na hiyo sanamu inakuja kuondoa ibada ya Mungu aliye mbinguni. Msomaji, nataka uweze kunisaidia na video inayohusiana na mipango ya dunia, vile viongozi wa dini wanavyoungana ili kufanya sanamu ya mnyama ambayo itakuja kuungana na serikali katika kuiondoa ibada ya kweli.
Naam.
Hebu angalia ndugu mtazamaji, huyu anaposimama hapa, wanaungana kama watu wanaojioneza kana kwamba wamesikilia ibada ya Mungu katika dunia, na wanapoungana, wanapokutana, utakuja kuelewa kitu ambacho ukiangalia kwa undani utaona kuna ajenda ambayo ni ajenda fiche, ajenda ambayo kama hautaweza kuwa mtu wa kusoma na kuomba Mungu utaelewa mipango vile inavyoelekezwa. Mtazamaji, ukiangalia hapa, huyu ni kiongozi wa dini ya Katoliki ambaye ndiye anayejulikana kama mnyama wa kwanza. Na huyu akiwa kiongozi wa dini ya Kikatoliki, hawa wengine wote unaoona wamepiga kodeni au wamepiga laini hapa, utaona ya kwamba ni watu sio Wakatoliki, lakini wameungana kwa msimamo na kwa mpango fulani ili kusimamia dini katika dunia yote. Ukiangalia hapa, huyu hawaendi katika kanisa moja na huyu. Ukiangalia hapa, huyu hawashiriki katika kanisa moja na huyu. Ukiangalia hapa, huyu ambaye ndiye ambaye amesimamia dini ya Katoliki hawashiriki katika kanisa moja na huyu. Watu wa Mungu, niwaulize swali. Hawa watu hawaungani katika dini moja, hawa watu hawajaunganishwa na Biblia, na Biblia ndiyo inayopaswa kuunganisha watu wa Mungu, lakini wamejiunganisha wao wenyewe ili kuweza kusukuma ajenda walizo nazo. Na hizi zile ajenda ambazo wako nazo ni ajenda za kutengeneza sanamu ambayo inaleta ibada moja katika dunia. Na sanamu hii inayotengenezwa na ajenda hii ambayo wanasukuma watu hawa, utakuja kuelewa ni ibada isiyo ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao wameongozwa na Mungu lazima waweze kuwa na imani moja. Na kwa sababu hiyo, hao watu ambao wameungana hapa si watu ambao wako na imani moja, si watu walio na ubatizo mmoja.
Ni watu walio na imani tofauti tofauti, lakini ili kukanyangia chini, ili kukataa ukweli ambao umewekwa na Mungu, wameungana ili kujaribu kuleta ibada moja. Na watu hapa hawa wanapoleta ibada moja, utakuja kushangaa hata wale wanaowakilisha kanisa lililo la kipekee ambalo limepewa ujumbe wa wakati na Mungu, kanisa ambalo Yesu alikufa ili kulinunua, ameonekana akisimama katika muunganiko wa watu hawa, ambalo ni kanisa la kipekee, kanisa linalopaswa kumsimamia Mungu, linapatikana ama mjumbe wa kanisa hilo anapatikana katika miunganiko hii, ambaye ndiye huyu ambaye ni wa kanisa la Kisabato. Kanisa la Kisabato ni kanisa la kipekee, kanisa ambalo Mungu ameliweka katika dunia hii ili liweze kumsimamia, liweze kusimama na ukweli wake na liweze kumuinua Mungu kama vile watumishi wa Mungu ambao waliweza kumuinua Mungu wakati sanamu ya Nebukadneza iliposimamishwa. Sasa badala ya viongozi ambao ni viongozi wa kanisa hili la Kisabato, badala ya kumsimamisha Mungu, badala ya kumuinua Mungu, badala ya kumtegemea Mungu, badala ya kusimamisha ukweli wa Mungu, badala ya kukataa na kuonya watu dhidi ya sanamu ya mnyama huyu, wanaungana katika kongamano ambalo limepangwa na viongozi wa dini ambao wamekataa ukweli wa Mungu. Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 20 mpaka 22. Msomaji,
Naam.
Zaburi 94 mstari wa 20 mpaka 22.
Inasema, je, kiti cha udhalimu
Nasema, je, kiti cha udhalimu?
kishirikiana nawe,
Hebu rudi katika ile mtumishi. Yaani Mungu anauliza, je, kiti cha udhalimu kiweze kushirikiana nawe? Kiti cha udhalimu ni hiki. Mwalimu wa kwanza aliwafundisha vizuri ile lesson aliyokuwa nayo, vile hiki kiti ambavyo kiliweza kuangamisha, kiliweza kudhulumu, kiliweza kuleta ukatili katika watu wa Mungu. Sasa Mungu anauliza watu wake hivi, je, kiti cha udhalimu kiweze kushirikiana nanyi? Ni akina nani Mungu anauliza? Ni hawa. Mungu anauliza Waadventista wa Sabato, je, kiti cha udhalimu ambacho ni hiki kiweze kushirikiana nanyi? Hebu endelea.
kitungacho madhara kwa njia ya sheria,
Hiki kiti kinatunga madhara kwa njia ya sheria. Endelea.
huishambulia nafsi yake mwenye haki
Hiki kiti kinashambulia nafsi ya mwenye haki. Hebu msomaji simama kidogo, ya kwamba hiki kiti kilipokuwa kinawekwa, hiki kiti vile kilivyofanya kiliangamisha wenye haki wengi. Hiki kiti kiliweza kuua watu wa Mungu waliokuwa wengi. Hiki kiti kiliweza kufanya mambo makuu ambayo hajawahi kufanyika na kiongozi mwingine katika dunia hii. Na kwa sababu hiyo, Mungu anauliza watumishi wake, Mungu anauliza wale ambao wameungana na kiti cha udhalimu ya kwamba hiki kiti kiweze kushirikiana nanyi. Endelea msomaji.
na kuihukumu
Na
damu isiyo na hatia.
kuihukumu damu isiyo na hatia.
Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu,
Lakini Bwana amekuwa ngome kwangu,
na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia.
na Mungu amekuwa mwamba wangu wa kukimbilia. Simamia hapo. Ikiwa sasa hiki kiti ndicho kiti cha udhalimu, Na watu wameungana nacho, na wanapoungana na hiki kiti wanaungana ili kuleta ibada isiyo ya maandiko, wanaleta ibada iliyo kinyume na Mungu, wanaleta ibada ambayo ni ya kuinua sanamu na kusujudia sanamu. Na hiki kiti, hata ukienda katika makanisa yao, wamejaza masanamu katika makanisa yao. Na wanapojaza masanamu, ukiwauliza haya masanamu ya nini, wanasema hawaabudu hizo sanamu. Lakini kulingana na maandiko, sanamu inaposimamishwa, hiyo ni ibada. Sanamu iwezi ikatengenezwa pasipo ibada. Kwa sababu hiyo, Biblia inauliza ya kwamba hiki kiti kinaleta ibada isiyofaa. Na kwa sababu hiyo, msomaji, hebu niweza kunisomea. Tumeweza kuona viongozi wa Kiadventista wakishirikiana na kiti cha udhalimu, na wanaposhirikiana na kiti cha udhalimu, Mungu anahuzunika, anatumia watumishi wake kuweza kuelewesha watu ya kwamba kuna hatari katika kushirikiana na kiti cha udhalimu. Hebu tusomee katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 16 na 17, msomaji.
Inasema,
Inasemaje?
kwa maana wawaongozao watu hawa
Kwa maana waongozao watu hawa,
ndio wawakoseshao.
hawa ni viongozi wa dini, na hawa viongozi wote wa dini wanaongoza watu wengi, na vile wanavyoongoza watu wengi, unakuja kupata ya kwamba hawaongozi watu wengi ili kumwelekea Mungu, wanaongoza watu wao ili kuweza kuheshimu na kuungana na ibada ya Antichrist ambayo imekalia kiti cha udhalimu. Sasa Mungu anasema katika hiyo kitabu ambacho tumesoma katika Isaia ya kwamba wawaongozao ndio wawakosesao. Watu wa Mungu, tuwe na tahadhari katika viongozi wa dini, kwa maana ndio watakaopoteza watu wa Mungu, ndio watafanya watu wa Mungu wengi kupotea, kwa sababu wao hawana haja na kumwabudu Mungu kama vile Mungu amekusudia. Wanawaongoza watu wa Mungu kwa mafikira yao wenyewe, wanajiunganisha na yule ambaye amekalia kiti cha shetani duniani. Na kwa sababu hiyo Mungu anatoa tahadhari akisema hivi, wawaongozao ndio wawakosesao. Umesoma mstari wa 17.
La, bado.
Endelea msomaji.
Kwa sababu hiyo Bwana
Kwa sababu hiyo Bwana,
hawatawafurahia vijana wao.
mstari wa 17,
Wacha nimalizie 16.
16,
Kwa maana waongozao watu hawa
kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakosesao,
ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao
nao walioongozwa na watu hawa. Sasa hawa kuna watu wanaongoza. Biblia inasema wawaongozao ndio wawakosesao. Kutoka huyu mpaka huyu na huyu na huyu na wengine wote wa namna kama ya watu hawa, kuna watu wanaoongoza, na vile wanavyoongoza watu hao ni ya kwamba Biblia inasema wawaongozao ndio wawakosesao, na wale wanaoongozwa wanafanyika nini, msomaji?
wanapotea.
Na wote wanaoongozwa na wanaowaongoza wote wamepotea. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ni ya kwamba tuko katika hatari na tunaishi wakati kuna hatari kubwa katika dunia hii. Wale watapoteza watu wa Mungu ni viongozi, na viongozi hawa wa dini, kulingana na Ufunuo 13, tuliona yule mnyama wa kwanza ambayo ni Amerika ikiungana na mnyama wa pili. Amerika inafanya hawa kumfanyia mnyama wa pili ambaye ni upapa, kumfanyia sanamu. Na sanamu, tuliona sanamu, kutengenezwa kwa sanamu inaashiria ibada isiyo ya Mungu. Kwa hivyo Amerika na upapa, Amerika inafanya viongozi wa dunia yote ambao Wanaishi na wanaongoza watu wa Mungu, wanafanya viongozi wa dunia wa kidini kutengeneza sanamu ya ibada. Na kwa sababu sanamu inahusiana na ibada, ile sanamu inapotengenezwa, Amerika inaiweka pumzi, na inapoiweka pumzi, hiyo sanamu inanena. Na kuiweka pumzi, niweze kukueleza mtazamaji, ni kuweka sheria ama ni kukubalia hiyo sheria ambayo imewekwa na hiyo sanamu iweze kunena. Na kunena ni kufanya nini? Ni kutumia hiyo nguvu ya sheria kufanya kazi, kama vile Nebukadneza alipotengeneza sanamu, ile sanamu iliwekwa nguvu na sheria yake yenye aliweka, akasema yule asiyeisujudu ile sanamu atauawa. Na hata sasa ile ibada inakuja kuletwa na hawa watu, ibada isiyo ya Biblia ni ibada ndiyo inayohusiana na sheria, ama ile ibada inayokuja kutengenezwa na hawa watu ni ibada isiyo ya Mungu, na ile sheria itapitishwa kwa ibada hii ndiyo inayofanya wale wanaoishi katika dunia ambao hatakubaliana na sheria ya ibada hii wauawe kwa sababu ya kukosa kutumikia sheria ya ibada ambayo imetengenezwa na watu hawa ambao wote wameungana na si watu wa imani moja, ambao wakileta ile sheria ambayo ile sheria wataweka ya ibada itakuja kufanya watu wa dunia, watu wa Mungu wasiokubaliana na imani hii potofu wauawe kwa kukataa kuungana katika ibada hii, kwa maana ni ibada ya sanamu na ni ibada ambayo haimsimamii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuweze kuwa na tahadhari, tuweze kuwa na tahadhari, na Mungu ametahadharisha watu wake wasiweze kuungana katika ibada hii. Nataka niweze kuongezea fungu lingine. Hawa watu wanapoungana, tunawaona wakipeperusha bendera zao, tunawaona wakiwa wanataka kuoneza kana kwamba wako na umoja, lakini ule umoja walio nao ni umoja ambao hauna Mungu. Kwa nini niseme ni umoja ambao hauna Mungu? Ni kwa sababu hawaungani kwa mujibu wa ukweli ulioko katika Biblia. Na kwa sababu hiyo hawa watu walipoungana, nimewaonesha mpaka nikawaonesha viongozi wa kanisa la Kiadventista, na nataka kuweza kutahadharisha washiriki wa Kiadventista. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wameenda kilomita ama maili mbali sana na Mungu. Wamekataa kumfuata Mungu, wamekataa kufuata maandiko ya Mungu, wamekataa maagizo ya Mungu, na mahali ambapo wanataka kulipeleka kanisa la Mungu, mahali ambapo wamelielekeza kanisa la Mungu, wale watasimama ni wale watasimama na maandiko na kukataa upotovu na kukataa kupokea mapokeo ambayo haihusiani na Mungu. Msomaji na mtazamaji, naomba niweze kukuonesha session ambayo ilikuwa mwaka wa 2022 ambayo ilifanyika kuchagua viongozi wanaoongoza kanisa la Kisabato. Na viongozi hawa wanaposimama kuongoza ama wanaposimama kuchaguliwa ili kuongoza kanisa la Mungu, tunawaona wakiungana kama vile ambavyo tumeona sanamu inapoundwa, vile ambavyo wanaungana na ni watu wasio wa imani moja. Sasa katika session hii ambayo viongozi walienda kufanya kuchaguana, tunaona wakiungana katika jambo hili, na Mungu amekataza watu wake kuungana na watu wa dunia. Mungu amekataza watu wake ambao amewachagua na akawapatia tahadhari na akawapa nuru na akawapatia Biblia na akawapatia roho ya unabii ili kuweza kumsimamia.
Tunaona Mungu akikataa watu wake kuweza kuungana. Nataka nikuambie jambo hili. Tuko katika hatari sisi watu wa Mungu ikiwa hatutamtegemea Mungu. Tukitegemea viongozi hawa, hawa viongozi wametoka kwa Mungu, wanajitegemea wenyewe, wanaunda miungano ambayo ni miungano imepotoka, miungano ambayo iongozwi na Mungu. Nataka niweze kukuonesha session ambayo ilifanyika ya mwaka wa 2022 vile ilivyokuwa, na uone vile walivyoungana, na utashindwa ni kitu gani walichokuwa wanaashiria, ni kitu gani walichokuwa wanataka kufundisha dunia kwa kuungana na watu wasiomjua Mungu, watu ambao wamekataa Mungu, watu ambao wamekubali kufukua kutumika na yule mwovu, watu ambao wameketi katika kiti cha yule mwovu ama kiti cha udhalimu. Msomaji, hebu niwekee video hiyo. Angalia, nataka niweze kukuonesha mtazamaji mpendwa, hii procession unayoona hapa ni bendera zinazofuatana za dunia na watu wa dunia wakipiga line kana kwamba wanaashiria kuungana. Hizi bendera zinaashiria ama zinaonesha hata watu wa Mungu wameweza kuungana. Hebu angalia hii bendera mtazamaji, hii bendera mtazamaji ni bendera ya nchi ya Vatican, ni bendera ya mtu mwenye amekalia kiti cha udhalimu ambaye tumemuona hapo awali. Hiyo bendera sioni ni nini inafanya katikati ya watu wa Mungu. Huwezi ukasema huyu mtu atahubiriwa, huyu mtu amekuja kama ambassador wa nchi yake na ni kuashiria tumeungana. Ikiwa ni kuhubiri, huwezi hubiri mtu akuje na bendera yake, kwa maana hajakuja kwa njia ya imani ama hajakuja kwa njia ya kuamini ujumbe, lakini amekuja akipeperusha bendera yake ili ya kwamba aonekane nchi yake imewakilishwa katika jambo lile, na Mungu hajaweza kufanya kazi kwa njia ile. Ujumbe wa Mungu ni wa kipekee, na watu wa Mungu wamepewa ujumbe wa kipekee, na watu wa Mungu wameambiwa na Bwana wetu, tumeambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tuende tukawabadilishe watu wote. Na tunapowabadilisha watu wote, wanakuja na wanaungana na watu wa Mungu, lakini si kwa jinsi ya kupeperusha bendera zenu. Kwa sababu hiyo, watu hawa wamekataa mwelekeo wa Mungu. Hakuna session nyingine ambayo imewahi fanyika hivyo. Hili jambo linaashiria nyakati za mwisho, zinaashiria tunaishi kipindi cha lala salama, na watu wa Mungu tusipokuwa na tahadhari, tutakuja kujipata tumepotea na tumepotea kama hatutafuata mapenzi ya Mungu, kama hatutasoma maandiko, kama hatutamtegemea Mungu. Somaji, nataka uweze kunisomea fungu hili.
Naam.
Nataka uweze kunisomea fungu hili katika kitabu cha Zaburi. Simamisha, rudisha nyuma kidogo, rudisha nyuma kidogo kwa hizo bendera, kwa hizo bendera. Songa mbele kidogo kidogo hapo. Haya, msomaji, Zaburi 74 mstari wake ni wa 9.
Naam. Inasema
Inasema,
hatuzioni ishara zetu.
nataka mtazamaji uweze kunionesha ishara za watu wa Mungu katika procession hiyo inayofanyika na watu ambao wameinua bendera. Nataka uweze kunionesha ishara za watu wa Mungu. Sukuma mbele, tuende mbele tuone. Ukiangalia hizi ni bendera, ni bendera, ni bendera ambazo ni za nchi za dunia, bendera ambazo hazina ishara ya Mungu.
Sioni ishara ya Mungu katika bendera hizi. Ndiyo mtumishi wa Mungu anasema hatusioni ishara zetu. Endelea. Hebu angalia. Nataka mtazamaji uweze kuniambia kama kuna ishara ya Mungu unaona. Uone ishara zinazoonyeshwa na watu wa dunia na watu ambao wanajidai ni viongozi wa kanisa la Mungu, kama kuna ishara za Mungu ambazo wamezionesha katika mikutano yao mikubwa, katika mikutano yao ya kuchaguana. Nataka unionese kama kuna ishara za Mungu. Endelea msomaji. Hatusioni ishara zetu
Wala sasa hakuna nabii.
wala sasa. Simama msomaji. Anasema hatusioni ishara zetu wala sasa hakuna nani?
Nabii.
Hakuna nabii.
Wala kwetu hakuna ajuaye hata lini.
Wala kwetu hakuna ajuaye hata lini.
Ee Mungu.
Simamia hapo. Mtumishi wa Mungu anasema walipoungana hata ishara ambazo zinaashiria watu wa Mungu ama ishara zinazoonesha Mungu asionekane tena. Wamezitupilia mbali ishara za watu wa Mungu. Na kwa sababu wamezitupilia mbali ishara za watu wa Mungu, mtumishi anaendelea kusema hivi ya kwamba hata kwetu hakuna nabii. Hata kwetu sasa hakuna nani?
Nabii.
Nabii. Watu wa Mungu tukipoteza nabii, watu wa Mungu wakipoteza nabii wamepotea. Hakuna msaada mwingine, kwa sababu Mungu amepeana nabii ili aweze kutahadharisha watu, aweze kuonesha watu mahali wanapoenda. Rudia hilo fungu msomaji. Anasema hatujui hata sasa mpaka lini. Soma.
Wala kwetu hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii,
Hatusioni ishara zetu wala sasa hakuna nabii.
wala kwetu hakuna ajuaye hata lini.
Wala kwetu hakuna ajuaye hata lini. Ndio maana kwa sababu ishara za watu wa Mungu ama ishara za Mungu zimeondolewa, wamekataa nabii. Mungu amepeana nabii katika kanisa lake ambaye amewazungumzia wakati wa mwisho, lakini kwa sababu wamekataa nabii, hawajui hata lini, hawajui tumefika wapi, hawajui ile sanamu ambayo wanaounda kama imefikia wakati wa kutoroka na kukataa kuisujudia sanamu ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujui mpaka lini, kwa sababu nabii ndiye anaonesha tunaenda wapi, tumefika wapi. Na kwa sababu hiyo nataka tuweze kusoma katika hicho kitabu ulichokuwa ukisoma verse 5. Enda verse 5.
Wanaoonekana kama watu wainuao mashoka, wanaonekana
Rudia, rudia. Wanaonekana.
kama watu wainuao mashoka,
Hebu angalia. Mtazamaji, nataka uangalie hii procession ambayo inafanyika hapa, bendera vile wanavyoinua. Mtumishi wa Mungu anaona, alioneshwa, wanaonekana ni kama watu ambao wameinua nini? Ni kama watu wameinua mashoka. Ehe. Ukimaliza verse 5 ukomea hapo,
waikate miti ya misituni,
ili waweze kuikata nini?
Miti ya misituni.
Miti ya misituni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika hatari. Tunaishi wakati ambapo ishara zetu hatuzioni, na kwa sababu wameondoa ishara zetu, hata nabii haonekani kwao. Wamebakia kuinua ishara zingine ambazo zinaonekana ni kama shoka, zinaonekana ni kama mashoka, na kazi ya mashoka ni kukata nini? Ni kukata miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuweze kumaliza na mafungu tele ambayo nitaweza kuyatoa katika video itakayofuata ambayo yanapatikana katika vitabu vya unabii, vitabu vya roho ya unabii ambayo yanaonya Watu wa Mungu kutoendelea kushirikiana na viongozi walio vipofu. Kwa sababu hiyo, nataka niweze kumaliza nikisema hivi. Nataka niweze kumaliza nikisema hivi. Channel hii, fuatana nasi, share pamoja nasi, tuweze kueneza injili ya Bwana, tuweze kusimama na ukweli, tuweze kutambua majira na wakati tunapoishi, ili tuweze kuepuka hatari inayokuja kupata dunia hii. Ndugu mtazamaji, rafiki mpendwa, sijaleta video hii ili kuweza kumchallenge mtu yeyote, lakini nimeweza kuileta video hii ili kuweza kuleta tahadhari. Kumbuka channel yetu inaitwa Elija wa wakati wa mwisho. Na kwa sababu hiyo Elija angekaa kimya wakati watu wa Mungu walikuwa wamepotoshwa, wakati watu wa Mungu walikuwa wameelekea ibada ya sanamu, nchi ya Israeli ingeangamizwa yote. Sasa tumeamua kutoa sauti zetu ili yule ambaye atasikia aweze kubadilisha nia yake, aweze kuanza kuangalia maandiko, aweze kwenda kwa magoti na kumwita Mungu, kumuuliza tufanyeje wakati huu wa mwisho, kwa sababu bila kufanya mapenzi ya Mungu watu wa Mungu watapotea. Ibada ya sanamu inaendelea kuwekewa kuni, inaendelea kuchochewa moto ili watu waweze kuwa na makundi mawili, na kila ibada ya sanamu inaposimamishwa makundi mawili yanaonekana. Ndugu mtazamaji, rafiki mpendwa, naomba dunia inapogawanika vikundi viwili katika ibada ya sanamu na ibada ya Mungu aliye hai, tuweze kusimama upande wa Mungu aliye hai. Mimi pamoja nawe tuweze kusimama katika ibada ya Mungu aliye hai, tuweze kumsimamia na tuweze kutangazia walimwengu wasiinamie sanamu, wasikubali viongozi vipofu, wasikubali kupotozwa na kuondolewa katika maandiko, ili Yesu anapokuja hivi karibuni, kwa sababu anakuja, aweze kutupeleka nyumbani mahali alipoenda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hayo machache tuweze kuomba. Tena Mungu mfalme uliyeziumba mbingu na nchi, umeweza kunena na watoto wako, umeweza kutupa tahadhari, umeweza kutuonesha mahali dunia imefika, umeweza kutuonesha ibada ya sanamu kile inacholeta. Baba, tusaidie tuweze kusimama, tusimame kwa ukweli kama watumishi wako walivyosimama, wakakataa ibada ya sanamu. Ijapokuwa amri ilitolewa ya mauaji, Yesu hawakuogopa. Tusaidie tuweze kusimama, tusiogope mauaji, kwa sababu tukisimama pamoja nawe utatuokoa. Haleluya, jina lako lihimidiwe. Kuna video zingine tutatoa nyingi ili kuweza kufungua watu macho, waone neema yako, waone ukweli wako. Yesu, tusaidie kushirikiana pamoja nawe, kupelekana na Roho yako Mtakatifu, ili Yesu tuweze kuepuka ibada hii, kwa sababu ni hatari. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Channel hii ambayo tumeifungua kwa neema yako, tuweze kushirikiana na mbingu na tuweze kushirikiana na watumishi wako duniani kote. Baba, iwezeshe kukusimamia kwa kweli na wengi waweze kufungua macho kupitia hii channel. Haleluya, jina lako lihimidiwe, kwa maana umesikia na umejibu, kwa maana wewe ni mwaminifu kwetu, na nikupitia jina takatifu, jina la kipekee tulilopewa la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.